Tiger mnyama Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Nilivyoipata vile pale Katumba nikawa nimepata uwanja.
Katumba iko ndani ya Tukuyu. Okay.
Nikanunua ule uwanja 300,000, kipindi kilikuwa ni 300,000. Nilivyonunua uwanja ule 300,000, ninavyotaka kuanza kufyatua, yule mtu ule uwanja akawa amenidhulumu.
Hebu naomba kwanza nimjue ni nani na mliuliziana vipi tafadhali,
Ana wakati tunauziana walikuwepo mashahidi, tukaandikishana kabisa.
na mkaandikishiana
Tulivyoandikishiana, alikuwa ni muumini, tunasali wote.
wote.
Lakini ikafika mahali ndio kunidhulumu ule uwanja, alivyonidhulumu ule uwanja.
Lakini tuna makaratasi Mama G, ikawaje?
Nakumbuka nikarudi kwa wale watu waliosimamia. Nikasema mbona hivi na hivi? Akasema bwana, huyu mtu huwa tunamuogopa. Hata jinsi ya kumuingia tunamuogopa. Kwa hiyo wewe uwe na amani tu hivi.
Kanisani kuna watu wa aina hiyo Mama G, anaogopa kuguswa, yeye ni mtumishi. Unajua kanisa linatufundisha unyenyekevu, unajua kwa nini tunashindwa kumfata mtu tunamuogopa? Alikuwa anafanya nini?
Sikujua kwa kweli. Nakumbuka nilienda mpaka kwa wakubwa wa kanisa, nililia sana. Nililia sana nikasema naomba kama inawezekana anirudishie hela yangu. Hapo wakati sasa nimekaa muda ya miaka 3 imepita hataki kutoa hela.
Unahisi kwa nini watu walikuwa wanamuogopa?
Sijajua ni kwa nini walikuwa wanamuogopa kwa kweli.
Mkorofi.
Wakasema huyo ndivyo alivyo, yani kila mtu anayemuuzia uwanja huwa anadhulumu hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nililia nikasema naomba kama inawezekana anirudishie.
Na anapokudhulumu kigezo chake ni nini? Anasemaje?
Alisema kwamba naomba sijenge hapa. Sasa watu wakasema unavyotaka sijenge hapa wakati umemuuzia, basi kama inawezekana mrudishie pesa yake. Lakini haikuwezekana mpaka leo mpaka kesho. Nakumbuka nililia sana. Nikaanza na moja sasa tena. Nilivyoanza na moja na moja na moja na moja, baadaye sasa nikaja kupiga mahesabu kwa yule mama, ikaonekana nina milioni 1. Ile milioni nilivyopata nikasema Mungu naomba unisaidie.
Hii ni baada ya ile 300,000. Sasa baadaye ulivyojichanga changa ukaonekana una milioni.
Potea.
Okay.
Hapo sasa nikawa nimekaa karibia miaka 10 na inaelekea 15 kabisa. Kwa hiyo ikabidi sasa nilivyopata hiyo milioni nikasema sasa Mungu nisaidie. Narudi Mbeya ambako nilikuwa.
Ulikotokea una milioni mkononi.
Nikamwambia yule mama bahati mbaya akawa kipindi cha alivyonikabidhi tu ile hela, yani alikuwa kama sijui ni Mungu. Yule mama akawa ametoweka na
Mungu ajabu. Haiwezekani. Hivi niambie, angefariki hajatupa ile hela?
basi ndiyo ingekuwa basi nani angeamini.
Mungu ajabu. Kwa hiyo alitupa ile ndio akafariki.
Alivyonipa tu ile hela nikawa nimeishika muda fulani, ndio nikupiga mahesabu akasema iko milioni. Nikasolo tu kadhaa kufika milioni 1. Lakini ulikuwa unataka ufanyie nini? Nikasema mama, nilikuwa nataka nirudi Mbeya nikaangalie kiwanja. Akasema urudi Mbeya? Nikasema eh. Akasema sawa, fanya hivyo basi. Ndio nikatoka na ile hela nikatafuta, kwa sababu nilikuwa mwenyeji, nimeshakuwa mwenyeji wa hapa.
Hapa. Niambie kwanza mzee Kanjanja, hata mliwahi kuwasiliana jamani kipindi hicho?
Huyo baba.
Aliyokuletaga kutoka Utiga.
Hata hivi nimeweka kama ni
Wakati ulivyokuwa Tukuyu mlikuwa mnawasiliana baba salama salama. Ah, okay.
hata hivyo nimeweka kama ni mzazi. Mara nyingi huwa naenda. Naenda namsalimia narudi.
Okay. Ukashuka Tukuyu, ukashuka mjini hapa Uyole una milioni, nipitishe hapo.
Moja. Nilivyofika hapa nikarudi kwenye ile sehemu nilipokuwa nakaa, nikafikia hapo kwanza. Kwa yule yule mama nilikokuwa nakaa, nikasema mama, nikasema mama samahani.
Pale mwanzoni
Kwa sababu nilikuwa nimeacha matunguo twangu, nikarudi pale nikasema
Hivi zamani kipindi hicho G anatambaa au ana kibaskeli?
yuko wapi?
Amini Mama G, ulikuwa unatambaa ulikuwa na kibaskeli?
Nilikuwa tayari nimesha hii baskeli nilipewa na serikali.
Tukuyu.
Nilipewa kule kule nyumbani.
Ah, Utiga kipindi hiyo. Kumbe ya zamani.
Haya muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo sasa ikabidi nikarudi kwa yule mama, nikasema mama samahani nimerudi ila nilikuwa na hela.
Ukarudi kwa yule mama hapa.
Hii hela ninayo sasa, nataka nitafute ka uwanja. Akasema umepata hela? Nikasema eh. Akasema sawa, utakavyoona. Nikamtafuta baba mmoja ndio kuja kuniuzia huu uwanja huu.
Hapa.
Eh,
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
ile ilikuwa 2000 sijui
89.
na tisa sijui hapo ndio nimesahau kidogo hapo.
89.
Ndio nikaja ile hela nikanunua uwanja huu.
Walituuzia shilingi ngapi?
Huu uwanja baba tulichukua kwa 800,000
800,000. Ukabaki na laki hizi?
2.
Ehe.
Nikaendelea, ikabidi nilivyonunua tu hapa hapa ilikuwa poli tu, miti tu.
Kipindi hicho kulikuwa kuna poli huko eh? Eh.
Nikaweka vibarua wakakatakata ile miti, tukadondosha ile miti, mwenye naye akaibeba
Jamani, kwa 200,000 hiyo iliyobaki au kulikuwa kuna hela nyingine?
hiyo hiyo, kaangusha ile miti, wakaichomoa chomoa ile miti, walivyochomoa ile miti ndio nikaanza kufyatua hizi tofali mbichi hizi, nifyatua hapa hapa.
Eh. Ulikuwa unashirikiana na nani?
Nilikuwa mimi na mafundi tu.
Eh, mafundi wanasaidia na wewe unasaidia.
Nikawa napika, wanakula, wanaendelea na kazi kufyatua.
Wanafyatua tofali.
Kanunua maji. Kwa hiyo alikuwa yupo mama mmoja nyumba ukitoka hii ya kwanza ya pili.
Eh.
Nikawa nikipata kahela naenda nampa anaweka.
Sasa mama G, unajua ulivyorudi ile milioni tulinunua uwanja. 200,000 ndio hiyo tumeanza maandalizi. Kwani ulikuwa unaendelea na mtaji wa kufuma?
Ule mtaji wa kufuma nilivyoona sasa ile hela nimeshanunua uwanja, ikabidi tena nirudi kule kule Tukuyu.
Tukuyu.
Nilivyorudi tena Tukuyu kule, siku nilivyokaa hapa kabla ya kuweka mafundi, nilivyonunua tu uwanja, alikuwepo mama mwingine akasema naomba niishi na huyu binti.
Kumbe ukukaa hapa. Uliwaacha mafundi. Eh. Ukarudi. Wapi? Kule kule Tukuyu.
Eh.
Ukumbuke yule wa kwanza alikuwa amefariki eh. Akakuchukua mama mwingine.
Sasa yule alikuwa ananiomba kabla ya marehemu yule hajafariki, akawa ananiomba kwamba naomba huyu binti, naona naishi naye vizuri, naomba niishi naye na mimi.
Eh. Aha.
Akasema ah, subiri kwanza. Kumbe naona mpango wa Mungu ulikuwa ni kwamba akiondoka basi.
Ndio ukawa huko. Ukawa unalikumbuka lile.
Kwa hiyo nilivyorudi yule mama akasema njoo kae hapa.
Ehe.
Naye nikaendelea kufuma vile vile, nampa heka hela ananiwekea, alikuwa ni nesi yule mama.
Huku uwanja umeshaweka fresh, umeanzisha anzisha kitu. Okay.
Nimeshaununua uwanja nimeuacha.
Ni mama nani nikumbushe?
Huyu mama anaitwa ni Mama Itenda.
Mama Itenda alikuwa nesi. Okay. Unaweka kama kawaida yako.
Naweka kawa naniwekea kahela. Ikafika muda sasa ndio nikasema mama nashukuru, nikawa nimerudi huku kanunua tubati twangu.
Kwa Mama Itenda sijui tulikaa kwa miaka mingapi?
Kwa Mama Itenda nilikaa kama nafikiri kwenye miaka au mitatu hivi.
Mitatu. Mama, mimi narudi mjini.
Nikasema mama narudi kale ka kiwanja nikaangalie. Akasema haya. Nikarudi hapa akawa ile hela ameniwekea wekea.
Akakukabidhi. Alikukabidhi shilingi ngapi? Eh.
Hapo sasa nimesahau alinipa shilingi ngapi.
Ile iliendaenda kidogo.
Iliendaenda kidogo.
Ndio.
Ndio hiyo nikaweka mafundi wakaendelea kujenga na nikafyatua, weka mafundi wakaendelea kujenga. Hiyo hela nakumbuka nikanunua bati kama bundle nikaweka.
Hapo mara ya kwanza ulikuwa umeanza kujenga upande gani? Kwa hapa.
Hii hapa nyuma.
Ah, hii ya huku.
Ndio nilianzia hii na kajiko haka basi.
Ah, mwanzoni hapa na kajiko.
Maana hizi tofali ndio nilifyatua hapa, ilikuwa hapa na kajiko.
Hapa hapa. Okay.
Hapa palikuwa peupe tu.
Okay. Ehe.
Kwa hiyo nikaja.
Ulipiga kwa kusimama simama au ulipiga ikaenda?
Hapana, sikusimama.
Eh.
Nilivyofyatua zile tofali.
Utakuwa ulirudi na hela mama.
Hamna, sikurudi na hela.
Eh.
Yaani niseme wakati mwingine unakuta mtu anayejenga mpaka nakuonea na huruma. Kwa hiyo sasa ikabidi nilivyorudi hapa wanaendelea kufyatua, maana kufyatua tu walisema nitoe 80 tofali tu. Na maji nikawa nimetoa kama 75. Maji yalikuwa, palikuwa na kisima kimoja wamejenga saizi kilikuwa hapo.
Hapo juu.
Tukawa tunachota maji japokuwa wote tulipata shida maji huku tunavyojenga, lakini ndio hivyo. Wakati mwingine unanunua ya salaga yanakusukuma hivyo hivyo na mafundi. Kwa hiyo ikawa wamemaliza tu tofali. Nikawa nimeomba mtu kwamba naomba unijengee, sasa itakuwa shilingi ngapi? Yule mtu akasema kulingana mahali ulipofikia umejitahidi sana kwa kweli.
Ah.
Yaani umejitahidi na mimi
Yaani yeye mwenyewe hajaamini. Alikuwa ni nani?
Huyo baba alikuwa anamuita Mwakagurutu Mnyakyusa huyo.
Eh.
Akasema hivi hapana, na mimi nitakuwa kama nachangia.
Nimekuelewa.
Tiger mnyama Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. TIGER.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.